Wote Tanzania wakiungana na wengine kote duniani kukumbuka mateso na kifo cha Yesu Kristo, rai imetolewa kwa Watanzania kudumisha upendo na hulka ya kusameheana. Mwanahabari wetu Hemed Kivuyo anayo taarifa zaidi.
Imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri Mkuu mstaafu John Malecela alipokuwa mgeni rasmi katika kanisa la Presbyterian, ambapo siku ya Ijumaa Kuu iliadhimishwa kanisani hapo kitaifa. Bwana Malecela alitumia muda mwingi kuwasihi Wakristo na Watanzania wote kuacha chuki na kuwa na utamaduni wa kusameheana na kuepukana na chuki kati ya Watanzania kwa Watanzania ama kubaguana kwa kigezo cha udini.
Siku ya leo ni siku ambayo mimi nina hakika kwa Wakristo tuna siku ambazo ni za muhimu sana, lakini katika siku ya muhimu kuliko zote ni siku ya leo. Kwa nini ni ya muhimu sana? Kwa sababu ndiyo siku ambapo msamaha na amani na upendo wa kutupeleka sisi wote mbinguni kule alikoahidi Mungu inaanzia siku ya Ijumaa Kuu.
Pamoja na hayo, mgeni rasmi huyo kwa kutumia uzoefu alionao katika medani ya siasa aliwataka Watanzania kukumbuka maneno ya hayati baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere juu ya amani.
Kuna wakati alipata kusema, akasema, Watanzania, kutafika wakati mtachoshwa na amani, mtachoshwa na amani. Sasa maneno hayo tuyatafakari, hasa leo siku ambapo Bwana Yesu alitufia msalabani.
Akimkaribisha mgeni rasmi, katibu mkuu wa CCT kutoka Dodoma Leonard Mtaita amewataka Wakristo kukumbuka namna ya utii katika kipindi hiki.
Utii, neno hili utii ni la pekee sana. Utii kwa wazazi, utii kwa viongozi, utii, utii kila mahali. Na mahali pasipo na utii tunafahamu kinachotokea ni nini. Kunakuwa hakuna utangamano, hakuna amani, huyu anakwenda vyake na yule anakwenda vyake.
Kutoka Dar es Salaam ni Hemedi Kivuyo